Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Utaendelea kukua vizuri angalau kwa asilimia 5.5 au zaidi. Zaidi ya hapo, tumeweza kulinda ajira za wananchi wetu na tuna uhakika wa usalama wa chakula, na pia tumeweza kuendelea na utekelezaji wa miradi yetu mikubwa. Na hii inadhihirisha kuwa maamuzi yetu yalikuwa sahihi na maamuzi ya bunge hili kuendelea na vikao nayo yalikuwa sahihi sana. Hongereni sana Spika, hongereni sana waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa mara nyingine, ndugu zangu, kurudia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuliepusha taifa letu dhidi ya ugonjwa wa korona, na nawashukuru pia viongozi wa dini, na bahati nzuri nimewaona hapa maaskofu, wachungaji, mufti wa Tanzania, wa madhehebu yote kwa kuitikia wito wa serikali wa kufanya maombi maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu kutuepusha na janga la korona. Najua palipo na Mungu hakuna linaloshindikana. Nashukuru na kuwapongeza pia madaktari na wauguzi wetu kwa kazi kubwa na nzuri, na kwa namna ya pekee nampongeza sana mwanamama jasiri, waziri wa afya Mama Ummy Mwalimu. Kwa uvumilivu wake. Nataka niseme kwa dhati, nilimtesa sana waziri huyu kwa sababu simu nilikuwa nampigia mara nyingi, saa nyingine saa 8 usiku, naomba niombee msamaha kwa mume wake. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na kamati zake zote kwa jinsi walivyosimamia hili. Nataka niwaeleze ninayoyasema ni ya dhati. Wamefanya kazi kubwa. Lakini nawashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wenzangu ndani ya serikali, lakini nawashukuru pia Watanzania kwa jinsi tulivyosimama pamoja kwa kumtanguliza Mungu. Na Mheshimiwa Spika, kutokana na hali ya ugonjwa wa korona nchini kuendelea vizuri na kwa kweli imepungua sana, napenda nitumie nafasi hii kutangaza kwamba kuanzia tarehe 29, nafikiri itakuwa Jumatatu, mwezi huu wa Juni, shule zote zifunguliwe zilizokuwa zimebaki. Lakini pia shughuli zingine zote ambazo tulizizuia, watu kufunga ndoa, tumewachelewesha watu kuoana wakati nazo ziendelee. Maisha ni lazima yarudi kama ilivyokuwa zamani. Hata hivyo, naendelea kuwasihi Watanzania kuendelea kuchukua
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.